Hello, habari. Karibu katika sehemu ya 23 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi alipoyakumbuka maneno hayo Dr. Laurent akapata ujasiri wa kumwambia kuwa kama kweli anapenda aendelee kuishi, basi afanye kila linalowezekana amtoe hospitalini hapo, lakini pia ni vyema ajitokeze hadharani aseme kuwa si yeye anayefanya mauaji. Maneno hayo kijana Andrew aliyaongea kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake, huku machozi nayo yakimbubujika. Farida alishangazwa na maneno hayo, lakini pia hata Nesi Cecilia na yeye alistaajabu pia, sambamba na kujiuliza kwa nini Andrew amesema maneno hayo. Kuna jambo gani ambalo limejificha nyuma ya pazia? Ni swali ambalo hata Cecilia aliona majibu yake hana kabisa. Cha kushangaza zaidi, Andrew alikuwa akilia kabisa. Kuna nini kinachoendelea hapa? Farida alimgeukia Cecilia na kisha kuuliza swali hilo. Lakini Cecilia hakuwa na jibu la kumjibu mwanamke huyo zaidi ya kuishia kumtazama tu. Mwishowe alijibu, hata mimi sijui. Ni nani anayempatia huduma huyu kijana? Alihoji Farida kwa mara nyingine tena. Ni yule dokta tuliyemkuta humu, anaitwa Laurent, alijibu Cecilia. Basi sitegemei kuona akiendelea kumhudumia. Najua huyu sio mtoto mdogo. Kuna jambo ambalo haliko sawa hapa, alifoka Farida. Ikiwa muda huo huo Dr. Laurent aliingia wodini na kisha kutoa amri kuwa muda wa kuendelea kuona wagonjwa umefika tamati, ushaishia. Nafasi hiyo hiyo Farida aliitumia kumwambia ukweli wa mambo. Alisema, sitegemei kuona ukiendelea kutoa huduma kwa huyu kijana. Dr. Laurent akauliza kwa nini? Akasema, sihitaji, kuna malalamiko nimeyapata kutoka kwa huyu mgonjwa. Unaingilia taaluma yangu? Sina maana hiyo, lakini pia ninayo haki ya kufanya chaguo. Endapo kama utapinga maamuzi yangu, basi naomba uniruhusu niondoke naye akatibiwa hospitali nyingine tu. Akamuuliza, wewe kama nani sasa? Aliuliza kwa hamaki kidogo Dr. Laurent. Farida hakumjibu, alimgeukia Cecilia kisha akamwambia, nahitaji kuonana na mganga mkuu. Ni kosa kuongea na mbwa. Muda mfupi baada ya kuongea maneno hayo ya kejeli yaliyojaa dharau, mmoja ya askari aliingia wodini. Alishangaa kukuta mzozo mkubwa ukirindima mahali hapo kati ya Farida na Dr. Laurent. Askari huyo akahitaji kujua chanzo hasa cha mzozo huo ni nini. Farida akaelezea kile alichokisikia mwanzo mpaka mwisho kutoka kwa mgonjwa Andrew. Ikabidi atoke ndani ya wodi akawaita wenzake wawili yule askari. Nao walitii wito, wakasikia kile ambacho kinaendelea. Ndipo mmoja aliponyanyua uso wake juu, aliona jinsi ambavyo zile kamera ya CCTV zimegeuzwa. Kupitia jambo hilo wakaamini maneno ya Farida ambayo naye ameyawasilisha kutoka kwa Andrew. Hivyo hakuwa na budi kuunga mkono maneno hayo. Walimgeukia Laurent yule dokta na kisha kumuuliza nini kimemfanya ageuze kamera hizo. Dr. Laurent akakana kuhusika na jambo hilo. Ndiyo kwanza hata yeye akajifanya kustaajabu kitendo hicho. Akamwambia askari akasema, uko chini ya sheria, unaweza kujisababisha matatizo makubwa. Hapa alipo hataweza kuhamishwa kwenda hospitali nyingine. Ataendelea kutibiwa ndani ya hospitali hii hii, ila chochote kile kitakachomkuta, wewe ndio utakuwa mtuhumiwa wa kwanza. Utatoa majibu kuhusu shtaka litakalokukabili, alisema askari mmoja huku akimnyoshea kidole Dr. Laurent ambaye na yeye alijikuta akiwa mnyonge, amepoa mithili ya maji ya mtungini. Yote hayo shauri ya kuona tumaini lake limekuwa batili. Kisasi chake alichotamani kukilipa kwa kumuua Andrew kimekwenda ndivyo sivyo. Lakini hata hivyo moyoni mwake akapanga mbinu nyingine atakayoitumia kumwangamiza pindi atakapokuwa amepona. Hata hivyo aliondolewa kwenye mipango ya kuendelea kumtibu Andrew, wakamuondoa kabisa. Lakini pia alinyenyekea akaomba huruma yao ili kibarua chake kisije kikawa hatarini kupotea. Usiku wa siku hiyo matibabu kwa kijana Andrew yaliendelea huku akiwa kwenye pingu sasa. Lakini pia pindi Andrew anatibiwa, huku upande wa pili sasa Cecilia alimpa taarifa zote Messi kuhusu Andrew ambaye yeye alimwita Adriano. Ni kama bahati Messi, wiki moja sasa tangu nianze kazi, jioni ya leo hospitalini kwangu tulimpokea mgonjwa ambaye ni kipenzi chako tuliyekuwa tunamtafuta muda mrefu sana, alisema Cecilia na kumfanya Messi sasa kushtuka. Usingizi ulikuwa ukianza kumnyemelea wote Ukapotea. Adriano wangu? Messi alimuuliza. Ndiyo, hatimaye nimemwona, nafikiri kuanzia kesho anaweza kuruhusiwa, lakini yuko chini ya ulinzi wa polisi, sijajua mpaka sasa anakabiliwa na kesi gani. Akasema, siamini macho yangu. Tafadhali fanya kila linalowezekana asiondoke bila kumtia machoni. Sawa Cecilia, umenielewa lakini? Alisema kwa msisitizo mkubwa Messi, wakati huo mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio mbio sambamba na kutoka kijasho chembamba mwili mzima licha ya AC iliyokuwa chumbani kwake mle. Cecilia akakubali kufanya jitihada hiyo, vile vile akamsia jitahidi sana kuwahi ili aweze kuonana naye. Hakika jambo hilo lilifanya usiku uwe mzuri mno kwa Messi. Hata usingizi ukachelewa kumjia. Ahadi kede kede alizowahi kuahidiwa na Adriano hapo kabla akazikumbuka, lakini kubwa zaidi aliona ule wasaa kuishi naye kama mke na mume umewadia sasa. Usingizi ulipompitia aliota njozi mbalimbali. Adriano alimjia ndotoni, wakafurahia mapenzi yao. Njozi zile za huba zilimuonyesha uwapo kwenye fukwe maarufu jijini Dar es Salaam. Upepo mwanana ulikuwa ukivuma, mawimbi nayo yakawa yanangojea yanasogea sogea nchi kavu na kisha kurudi baharini. Adriano alimwagia maji kwa mikono yake huku uso wake ukiwa na cheko la kimahaba. Walikimbizana kule na kwambia beach. Walicheza pamoja pia huku wakiwa katika mavazi yao ya ufukweni. Penzi la ndotoni likashika hatamu kwa Messi binti Jaji Zongo. Usiku ukawa mwanana, lakini wakati binti huyu anafurahia usiku huo uliogubikwa na ndoto nzuri, huku upande wa pili katika makaburi ya Kisutu sasa, kijana Dungu aliwasili kama kawaida yake kwenye makaburi, kaburi lile lile lenye jina moja lile, kaburi ambalo mara nyingi hukutana na Adriano kijana Moko. Alishtuka kutokumkuta na sio kawaida yake, ila alipoangalia saa yake akaona yuko sahihi kabisa. Wazo lake lingine likamjia ambapo alihisi labda pengine Moko amepata udhuru na amekuwa wa kwanza kuwahi. Hivyo basi aliendelea kuvuta subira, lakini 15 dakika zikawa zimepotea tena pasipo Moko kutokea. Kwa wasiwasi akajiuliza, nini kimemkuta jamaa? Au tayari ameingia anga mbaya za maadui zake? Sio kawaida mpaka muda huu awe hajatokea. Mara nyingi mimi ndio huwa namkuta tena kwa muda ule ule unaotakiwa, na cha ajabu leo mpaka saa hii hajatokea. Akaanza kuita, oya Moko, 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 hebu jitokeze basi mchizi wangu, nina taarifa nyingine nataka kukupa jamaa. Baada ya kujiuliza bila kupata majibu, ilibidi amwite kwa sauti ya chini chini, huku akitazama sehemu tofauti tofauti kila upande, sanjari na macho yake kuyarudisha kwenye saa yake ya mkononi ambayo alikuwa akiiwasha, nayo ikiwaka taa ikamfanya aone ni saa ngapi. Hivyo kadri muda ulivyokuwa unakwenda ndivyo na yeye alivyozidi kugubikwa na hofu. Wakati huo huo, mmoja wa walinzi wa makaburi hayo akashtuka kuona kumwona kwa mbali Dungu, hivyo akamwamsha mwenzake, oya Kishoka, oya Kishoka, amka, yule fala ameingia sasa, alisema mlinzi huyo akimwamsha mwenzake ambaye alikuwa yuko katika usingizi mzito. Jina la mlinzi huyo alikuwa anaitwa Kishoka. Basi Kishoka aliamka akamwambia, chukua panga, mimi nichukue shoka, alisema Kishoka. Kitendo cha haraka haraka tu, kila mmoja akawa ameshika silaha yake. Dakika 5 baadaye walitembea kwa kunyata mpaka pale aliposimama Dungu ambaye ndio alikuwa anamsubiri Moko. Basi walipomkaribia wakasema kwa sauti ya juu, upo chini ya ulinzi fala wewe. Hili ni panga na litakuwa halali yako kuondoa uhai wako kama hutosema ukweli kwamba umekuja kufanya nini hapa na kwa nini hukutaka kupata kibali chetu. Wewe si mshirikina? Umekuja kufanya uchawi, si ndio maana yake au? Hapana jamani, alinyosha mikono yake juu Dungu sambamba na kukataa kuhusika na ushirikina wowote ule. Lakini ghafla Kishoka akampiga teke ambalo lilimpelekea Dungu kuanguka chini. Hivyo hivyo akanyosha mikono yake juu, ishara ya mateka kwamba amesarenda. Kitu gani ulichokifuata sasa? Ama wewe ni mfu? Aliulizwa kwa mara nyingine Dungu yule. Jibu alikosa. Hakuwa tayari kusema ukweli kuhusu yeye na Moko, ingawaje moyoni aliamini uwezekano wa yeye kutoka salama mbele ya walinzi hao wa makaburi ni mdogo sana, kwani alijua fika tabia mioyo ya ujasiri walionayo. Hivyo alibaki kati kati, ili hali wakati ameshikwa na kigugumizi, Kishoka na mwenzake wakakubaliana sasa wafanye kile Walichokipanga tangu jana kumzika hai atakaposhindwa kusema ukweli. Basi ndipo walinzi hao walipoamua kufanya maamuzi hayo ya kumuua kijana Dungu. Mmoja alimpiga na kitu kizito kichwani. Hapo hapo Dungu akaanguka kifudifudi kwenye msalaba wake, akajinyoosha, nafsi yake ikaacha mwili, akawa amefariki pale pale. Huo ndio ukawa mwisho wa kijana Dungu, mleta mrejesho kwa Moko juu ya mambo yanayoendelea huko mtaani kwa vipindi tofauti tofauti. Wakati huu yeye anapokuwa kwenye harakati za kuua mmoja baada ya mwingine. Leo hii anapoteza maisha, anauawa kwa kupigwa na walinzi wa makaburini hapo. Jamani, kijana wa watu, na yeye ana familia yake, tena mke wake ametoka kujifungua hivi karibuni, lakini leo anakufa juu ya kaburi lile la jina moja. Basi walipokwisha kutimiza azma yao, walinzi hao wakashauriana wamfukie usiku huo huo kabla hapajapambazuka. Kwa hiyo itawalazimu wachimbe kaburi upesi upesi. Si unakumbuka kuna mtu anakuja kufukua kaburi leo usiku? Akasema ndiyo. Unataka kusema nini sasa? Akasema maana yangu kaburi hilo hilo atazikwa huyu. Wewe watakubali wenyewe wale? Akasema kwa nini wasikubali? Sisi ndio wenye maamuzi. Sasa lakini kumbuka wametoa pesa yao ili kaburi lichimbwe. Kwa hiyo haki yao kukubali au kukataa. Mwenzake akamwambia hakuna haki hapa. Hata tukiamua hivyo hawana uwezo wa kwenda kushtaki sehemu yoyote isipokuwa mimi na wewe tunaweza kuwashtaki kwa mahakama, na mahakama ikatusikiliza, ikatoa hukumu bila shida. Kwa hiyo lazima wakubali. Tutatangazia ngita bro. Basi mwenzake akasema sawa, hakuna tabu. Muda mfupi baadaye simu ya mmoja iliita. Alipoitazama akagundua nani aliyempigia. Haraka haraka akaenda kufungua geti la uzio wa makaburi yale. Walikuwa ni wanaume wawili ndio waliowasili mahali hapo. Walivaa majoho meusi mmoja na glovu yenye rangi nyekundu. Karibuni sana, mlinzi aliwakaribisha. Tumeshakaribia, kilichobaki hapa ni kazi tu, alijibiwa mlinzi huyo. Wakati huo yule aliyemjibu alifungua buti la gari waliokuja nayo, akashusha vifaa ambavyo ni jembe, sepetu na chepe. Kisha akazama ndani ya uzio huo. Eneo lilikuwa tulivu, ubaridi kwa mbali ndio uliokuwa na tamalaki, huku kimya kinene nacho kikiwa kimeshika hatamu. Eneo liliwatisha sana wanaume hao wawili. Wote kwa pamoja waligeuka kutazama kila upande. Waliona mabadiliko makubwa mno usiku na mchana ni vitu viwili tofauti kabisa. Mchana shwari, lakini usiku eneo lilikuwa linatisha sana. Tupeleke sasa kwenye makaburi yenyewe, kwenye kaburi lenyewe, alisema mwanaume mmoja. Mlinzi yule aliongoza njia kuelekea huko lilipo kaburi hilo ambalo walifika. Alipofika sasa alipiga mluzi kumwita mlinzi mwenzie upesi, na yeye akatii wito. Haraka haraka wakagawana vifaa, kisha kazi ya kufukua kaburi ikawa imeanza. Walitumia dakika kama 45 hivi kukamilisha kazi hiyo. Hatimaye walifanikiwa kulichomoa jeneza lililokuwa ndani ya kaburi hilo. Sasa kazi iliyobaki ilikuwa ni kulifungua jeneza hilo, lakini kabla hawajalifungua, mwanaume mmoja kati ya wale wawili waliovaa majoho alionya jeneza lisifunguliwe. Tunaondoka nalo hivi kwa hivi kama lilivyo. Kazi yenu iliyobaki ni moja tu, fukieni hilo kaburi, alisema mwanaume huyo, kisha akawahesabia ujira wao waliokubaliana, hela yao. Wakawajitwisha ile jeneza lao lile lenye maiti ndani, kisha safari wakatoweka nayo ndani ya makaburi yale ya Kisutu. Wakati huo huku nyuma walinzi wale wakajikuta wakigubikwa na tabasamu murwa, wamefurahi na kwambia, baada ya kuachiwa kaburi likiwa wazi, wala pasipokuwa na matarajio ya kuingizwa mwili uliotolewa. Hivyo basi waliona hiyo ndio nafasi pekee ambayo wataweza kutimiza azma yao ya kuufukia ule mwili wa Dungu. Pindi hilo litakapotimia, basi hakutakuwa na ushahidi wowote ule wa kwamba wao ndio waliohusika na kifo chake. Basi waliufuata mwili wa Dungu na kisha kuuzika. Alizikwa kikatili pasipo dua wala sala yoyote ile. Asubuhi kulipopambazuka, wale askari waliwasili kama kawaida kwenye hospitali ile ambayo mtuhumiwa Andrew anapatiwa matibabu. Walikuta anaendelea salama. Hapo ndipo walipoamini kuwa lile onyo walilolitoa kwa Dr. Laurent limesaidia kwa kiwango kikubwa mno. Na sasa wakajiona ile kiu yao ya muda mrefu sana inakwenda kukatika. Ilikuwa kiu ya kupandishwa vyeo kama ambavyo waliahidiwa pindi watakapofanikiwa kumkamata muuaji mwenye tabasamu.
kama ambavyo wao hupenda kumtaja namna hiyo katika vinywa vyao kwa kila mmoja aliyesikia ile sauti ambayo alijitaja. Basi muda mfupi baada ya askari hao kutoka wodini, Messi naye anawasili katika hospitali hiyo. Alipozama ndani ya jengo hilo, nesi Cecilia kumbe alikuwa ameshamuona. Alimfuata, akamsalimia, wote kwa pamoja wakaonekana kuwa wenye furaha. Na sasa walielekea kwenye wodi ile aliyolazwa Andrew. Messi hakuamini alipoiona sura hiyo. Alishtuka sana, akastaajabu haswa. Alihisi kama yuko kwenye ndoto hivi inayomzunguka kichwani mwake. Akasema, "Ni wewe Adriano wangu? Siamini macho yangu kama kweli upo hai. Kwa nini uliamua kutoweka ghafla ghafla tu? Hujui ni maumivu kiasi gani ulioniachia moyoni mwangu. Nilishakuzoea, mazoea siku zote yana tabu. Uliniacha mpweke Adriano wangu," alisema Messi huku akibubujikwa na machozi. Aliangua kilio cha uchungu mbele ya Andrew, mbele ya Cecilia. Lakini upande wake Andrew alibaki katikati, hakuelewa kabisa kinachoendelea mahali hapo. Alimshangaa Messi huku akiamini fika huenda kuna mwamba amefanana naye na ndiye aliyezama kwenye penzi na binti huyo na sio yeye. Lakini licha ya kuamini hivyo, ila hakuweza kujionyesha kuwa si yeye anayezungumziwa. Alinyamaza kimya tu huku moyoni akigubikwa na maswali kibao ambayo aliyakosa majibu yake. Mpaka muda wa kuona wagonjwa ukawa umekwisha, kinywa cha Messi kilikuwa bado kizito kuongeza neno lolote zaidi ya kutokwa na machozi tu. Binti huyo aliondoka na kumwacha Andrew akiwa kwenye hali ya sintofahamu. Nje ya wodi sasa, Messi alimgeukia Cecilia kisha akamuuliza kuhusu pingu ile aliyofungwa Andrew ambayo yeye aliitambua kwa jina la Adriano. Akasema, Cecilia akamjibu, yuko chini ya ulinzi wa polisi na unawaona wale askari? Messi akatazama kule waliposimama askari wale wanaomngoja kwa hamu Andrew. Basi wale ndio wanaomngoja. Kwa hiyo pindi atakapopona tegemea kufikishwa mbele ya sheria, alisema Cecilia. Kwa hiyo unanishaurije? Maana sitaki kumpoteza Adriano wangu, Messi akaomba ushauri. Akasema, hapa cheza na nguvu ya mzee wako jaji. We si mtoto wa jaji mkuu? Cheza na baba yako sasa. Atafute mawakili watakaosimama kizimbani kumtetea ili asihukumiwe. Tofauti na hivyo, sidhani kama utakuwa na njia nyingine mbadala ya kumtetea hapo. Akasema, ushauri wako ni mzuri sana Cecilia. Alikubali Messi kisha wakaagana. Alirejea ndani ya gari alilowasili nalo kisha akarudi nyumbani kwao. Wakati huo huo, huku nyumbani kwao tayari wazazi wake walijawa na hofu juu yake, maana aliondoka mapema sana pasipo hata kuwaaga. Mbaya zaidi, simu aliacha nyumbani, lakini pindi wapo katika hali hiyo ya taharuki, mara ghafla walimuona akirejea, na kabla ya salamu aliwaomba msaada. Naombeni msaada wenu wazazi wangu, alisema Messi huku akihema haraka haraka. Mzee Zongo na mkewe walitazamana kwanza, kisha Mzee Zongo akamuuliza, upi? Unataka msaada gani binti yangu? Akasema, nimemwona Adriano yupo hospitali anapatiwa matibabu, lakini amewekwa chini ya ulinzi wa polisi, amevikwa pingu, alisema Messi. Suala hilo Mzee Zongo akalichukulia kawaida tu, akamtia moyo binti yake kwa kumwaminisha kuwa hakuna kinachoshindikana. Yaani hakuna kinachoshindikana wala hata usiogope. Hivyo hata hilo linawezekanika tu. Lazima Adriano awe wake tena kwa wakati sahihi. Messi akafurahishwa na maneno hayo ya baba yake ambayo aliyatamka huku akiwa na wingi wa tabasamu bashasha kama alilolionyesha mkewe. Mama Messi ambaye naye alikuwa pembeni akifurahia jambo. Pindi furaha ilitamalaki nyumbani kwa Mzee Zongo, huku hospitali sasa Farida aliwasili hospitali hapo. Yule mwanamke aliyekuwa anajifanya kichaa au mwenda wazimu aliwasili pale hapo ili kwa lengo la kumjulia hali Andrew. Basi muda wa kuwaona wagonjwa ulipofika, na yeye akawa miongoni mwa wale watu waliowasili wodini, lakini alipoingia alishtuka kutokumkuta Andrew. Hakuamini macho yake. Upesi alitoka ndani ya wodi hiyo ambapo mlangoni alikutana na nesi Cecilia. Akamuuliza kuhusu Andrew, ambapo naye Cecilia alishtuka kusikia taarifa ya kutokuwepo Andrew. Ila alipotazama sehemu ile ambayo wale askari walikuwa wameketi muda mrefu, hakuwaona moja kwa moja, akajua askari hao ndio walioondoka nao. Muda mfupi baadaye alipita daktari mmoja hivi. Cecilia akamuuliza kama amewaona askari wale nje au ndani ya jengo la hospitali hilo. Daktari huyo alimjibu Cecilia kwa kuwaambia kwamba mgonjwa alisharuhusiwa nao wale wa askari wameondoka naye. Hakika Cecilia alishtuka kusikia taarifa hiyo. Mapigo ya moyo wake yalienda mbio mbio sambamba na kutokwa jasho mwili mzima. Aliwaza atamwambia nini Messi na akaweza kumwelewa, hali ya kuwa alishamwahidi kuwa atafanya kila njama mgonjwa huyo anaendelea kubakia hospitalini hapo. Lakini pia wakati huo huo Farida, mwanamke huyo aliyejifanya mwenda wazimu, na yeye pia alionekana kupigwa na butwaa. Kila mara akawa anashusha pumzi hata asijue cha kufanya. Maneno kede kede nayo yakawa yanamtoka, ambapo mmoja ya maneno hayo aliyokuwa anayarudia rudia mara mbili mbili ni kwamba Andrew sio muuaji kama ambavyo askari hao wanamtuhumu. Mwanamke huyo alienda mbali zaidi kutaka kujua wapi alikopelekwa Andrew ili akaseme ukweli uliojificha kwa kipindi kirefu sana. Basi huyu mwanamke sijui ni nani, lakini tutajua ukweli. Maneno ya Farida yalimshangaza sana Cecilia, lakini hakuweza kutambua awe upande gani, kuamini kwa Farida anamtambua kwa undani zaidi Adriano ama la. Lakini pia jina la Andrew ni jina ambalo pia Cecilia lilimshtua vilivyo binti huyo nesi wa hospitali hiyo. Hivyo songo mbingo ya mawazo ikatawala ubongo wake. Ila wakati yupo kwenye hali hiyo ya taharuki, huku upande wa pili tena nyumbani kwa mzee Emerson ndani ya jiji la Mbeya Mapambano, vile vikundi vya wapiga ngoma vilionekana kutoa burudani mapema sana ya siku hiyo. Wageni waalikwa mbalimbali walihudhuria wakifurahia burudani ile kabambe. Viongozi kadha wa kadha wa kisiasa, dini zote mbili, nao walikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria sherehe hiyo ya kupokea wageni kutoka jijini Dar es Salaam, ambako ni mzee Faruk akiambatana na kijana wake. Naam, palifana mno. Sherehe hii ilikuwa tofauti kabisa na ile iliyopita wakati ule, kwani ile ilihudhuriwa na watu wengine mno tofauti tofauti, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, lakini hii ilihudhuriwa na waheshimiwa peke yao wanaotambulika katika nyanja tofauti tofauti, na wote walikuwa watu wazima. Hakukuwa na mtoto hata mmoja aliyepata nafasi ya kuingia katika himaya ya mzee Emerson. Sasa Lilian alikuwa chumbani kwake akivishwa mavazi na mwanamitindo wa kike aliyepewa jukumu hilo la kumhakikisha binti huyo mrembo anatoka akiwa amependeza na kuvutia. Mbali na gharama kubwa iliyotumika kutengeneza nywele zake, lakini pia mavazi nayo aliyonunuliwa yalikuwa ya gharama kubwa, achilia mbali manukato yenye harufu nzuri ya kuvutia, nguo sanjari na viatu. Chumba chake nacho kilipambwa mapambo mazuri yaliyopelekea chumba hicho kupendeza sana. Lakini licha ya Lilian kufanyiwa yote hayo kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea mwana wa mzee Faruk, ila uso wake haukuonyesha tabasamu lolote wala moyo wake hakufurahia ugeni huo, kwa sababu moyoni mwake bado anaishi mtu mmoja tu ambaye ni Andrew, na si huyo anayekuja nyumbani kwao kukutanishwa naye, wala yeye alikuwa anamwaza Andrew tu. Basi hali hiyo alionayo Lilian mama yake hakufurahishwa nayo. Hivyo basi ikabidi azungumze naye kinagaubaga ili asije ikatokwa akawatia aibu mbele ya umati wa watu ambaye wamejitokeza siku hiyo. Alisema, "Nini kinachokukosesha amani binti yangu? Unaonekana huna furaha tangu asubuhi. Ina maana hufurahii huu ujio wa ugeni? Huhitaji kumwona mumeo mtarajiwa?" Lilian hakujibu, aliendelea kunyamaza kimya. Wakati huo machozi mepesi yakimbubujika katika mboni za macho yake, ishara ya kwamba moyo wake unafukuta maumivu yasiyo na kikomo. Na wakati hayo yakiendelea, huku upande wa pili uwanja wa ndege jijini Mbeya, mzee Faruk anawasili na kijana wake anayeitwa Amos. Kila kitu kilikuwa kimeandaliwa, magari ya kifahari sambamba na ulinzi wa kutosha. Maandalizi yote hayo aliyafanya mzee Emerson. Gari maalum lililoandaliwa kwa ajili yao walipanda. Muda mfupi baadaye, msafara wa magari zaidi ya 15 yaliongoza njia kuelekea nyumbani kwa mzee Emerson, huku ukiongozwa na King'ora. Gari zote hizo zilikuwa za kifahari, ziliweza kuzua gumzo kila sehemu ya jiji hilo. Watu walikuwa wengi kweli wakijiuliza ujio huo wa msafara huo ni shauri ya jambo gani? Hata hivyo hakuna aliyetambua zaidi ya wote Kujawa na taharuki. Haya, baada ya kutokomea naye, hatimaye Andrew anafikishwa kwenye chumba maalum chenye giza nene, huku kukitawaliwa na harufu mbaya. Sauti za mbu ikawa ni kero upande wa kijana huyo, lakini pia alifungwa minyororo na kuzibwa mdomo kwa plasta. Hakujua yuko katika mazingira gani, lakini pia hayo ni mateso ambayo hakutarajia kama angeyapitia siku moja. Ghafla taa ikawashwa, mwanga ukaangaza chumba kizima. Askari mmoja alinyanyua kwa nguvu, kisha akamkalisha kwenye kiti. Muda mfupi baadaye mitambo ya shoti ikasogezwa upande wake. Wakati huo huo, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, askari huyo ndivyo ambavyo alikuwa maskari walivyokuwa wanazidi kuongezeka. Hatimaye walitimia askari takribani 15. Wote hao walikuja kumwona mwanaume huyo waliyemtambua kwa jina Muuaji Anayetabasamu. Na wote hao walishiriki kwenye operesheni kabambe ya kumtafuta tangu walipopewa taarifa. Tayari yupo kwenye himaya yetu, mtukufu huyu aliyezitesa nguvu zetu, tena akadiriki kuzua hofu mioyoni mwetu. Je, mnamjua lengo la kutaka aletwe mahali hapa? Nataka aseme ni namna gani alivyofanya kudanganya ama kuhusu kifo chake. Yaani ilikuwaje kuwaje wakati kila mmoja alishuhudia jeneza lake likifukiwa na tani 7 ya udongo, huku ikiaminika ule ndio mwisho wa kuonekana kwake. Kisha kusema hayo alimgeukia Andrew pale alipokaa, kisha akaendelea kusema, naitwa Inspekta Chuma, ila wengine wamezoea kuniita Chuma cha Pua. Anatabasamu, halafu anaongeza kusema, hilo jina sikupewa kwa bahati mbaya, la hasha, bali kutokana na ugumu wa roho mbaya niliyobarikiwa. Sikufichi, mimi nina roho mbaya, tena ile mbaya kabisa. Lengo la kukuleta ndani ya chumba hiki si kutaka picha na wewe. Hapana. Ila ninachokihitaji ni ushirikiano wa kujibu haya maswali nitakayokuuliza. Endapo kama utashindwa kunijibu kwa ufasaha, kwa kweli sitokuacha salama. Nitakuchoma kwa shoti mpaka pale utakapokiri kusema ukweli. Na hata ikitokea moyo wako umekuwa mgumu, basi kifo chako kinaweza kikawa leo leo. Akambandua plasta ile ambayo alikuwa amemziba mdomo Andrew. Huku akihema haraka haraka, Andrew akasema, nyie ni majambazi, hakuna askari anayeweza kutesa raia kiasi hiki. Bora mniue tu kuliko haya mnayonitendea. Wakamwambia, utakufa tu, lakini tunahitaji kujua uliweza vipi kudanganywa kifo. Askari mmoja huyo ndo alisema. Andrew akajibu, sijawahi kufa mimi. Hili suala mnaloniambia naona jipya. Kimsingi sifahamu chochote kile wala sijawahi kuhusika na kifo cha mtu yeyote. Mnanionea tu. Aling'aka kijana Andrew. Ghafla akapigwa kofi zito na inspekta huyu aitwaye Chuma. Kwa sekunde kadhaa Andrew akajikuta kinywa chake kikiwa kizito kutoa sauti yoyote ile. Muda huo huo akapigwa shoti huku akiulizwa kwa mara nyingine tena namna alivyoweza kudanganya kifo. Masikini Andrew atajibu nini wakati alijiona hana hatia kwa kuwa hafahamu chochote anachoulizwa? Hakuwa na majibu ya kuwapa ili wamwachie huru aondoke zake. Kimya ndio kikawa jibu lake, hivyo alipigwa shoti kwa vipindi tofauti tofauti, hiyo yote kutafuta ukweli. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ili tuweze kujua nini kilijiri baada ya hapo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, usisahau kusubscribe ili uweze kuona na video zingine zinazofuatia. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.